Ni matumaini yangu ni mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribishe sana katika sehemu ya 46 ama sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu Ndoa ya Mashaka. Sasa kabla tujaendelea na sehemu hii, tujikumbushe kidogo katika sehemu ya 45 tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Peter alikuwa amemtokea pale Paulo na mwisho siku alimpiga pale kofi Paulo, kofi ambalo lilikuwa limempeleka pale chini. Na muda huo Amanda alikuwa amefika pale na kujikuta akiamaki sana baada ya kuona tukio lile. Sasa hapo ndipo tulipokuwa tumeishia hapo, na nini ambacho kiliendelea sasa? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tuungane hapa katika sehemu ya mwisho ya simulizi yetu Ndoa ya Mashaka. Na ninayekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Lakini usiache kubonyeza hapo neno subscribe kuachia komenti yako baada ya kusikiliza simulizi hii, na usiache kulike. Karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye sehemu ya mwisho, sehemu ya 46, simulizi Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Kiukweli mpenzi msikilizaji, taharuki iliweza pale kumpata Amanda mara baada ya kushuhudia pale mpenzi wake wa zamani ambaye ni Paulo akiwa amepigwa pale kofi na Peter ambaye ndiye mme wake kwa sasa. Basi Amanda alimuuliza pale Peter, "Baba Masumbuko, umempigia Paulo amekosea nini jamani? Mbona unafanya hivyo? We mwanamke malaya mkubwa wewe. Una taarifa kwamba huyu na wewe ndiye ambaye mnasababisha mipango yangu iweze kuharibika? Mnaniharibia mipango yangu, unajua hilo?" Alisema pale Peter, na Amanda alikuwa akitiririka pale na machozi mithili ya mto Ruaha. Akamuuliza pale mme wake, "Jamani mme wangu, mipango gani ambayo tunakuharibia mimi na Paulo? Au ni kisirani chako tu? Au ni wivu wako tu usiokuwa na maana yoyote ile?" Alisema vile Amanda, na mama yake na Amanda akatoka pale nje haraka haraka mithili ya treni ambayo ilikuwa imekatika breki kwenye mteremko, na moja kwa moja alikwenda pale alipokuwa amelala Paulo. Basi mama yake na Amanda akavua pale kanga yake na kuanza kumpepea Paulo ambaye alikuwa amelala pale chini pasipo kujitambua. Peter alimuuliza pale mama yake na Amanda, "Mama, unafanya nini? Huyu hana msaada wowote ule kwenye familia yetu. Sasa unamsaidia wa nini? Amekuja kuharibu familia yangu mimi na Amanda, hatuelewani kisa huyo Paulo. Hebu muache hafe hapo." Alisema pale Peter, na alikuwa akimwambia pale mama yake na Amanda. Na mama yake na Amanda aliinuka pale kwa hasira na kumtazama Peter mithili ya mbogo ambaye alikuwa amejeruhiwa. Kisha alimtazama Peter kwa macho makali sana. Hadi Peter mwenyewe alikuwa akishangaa kile kitendo ambacho alichokuwa amekifanya pale mama yake mkwe. "Unasema nini wewe? Unataka umuulie hapa kijana wa watu nyumbani kwangu? Unataka umwachie kesi nani? Hata kama Paulo ana makosa, huwezi kumwadhibu namna hiyo kama wewe ndiyo umemzaa. Umenisikia?" Alisema mama yake na Amanda, na alimwacha pale Peter akiendelea pale kumpepea Paulo. Na alimwagiza pale Amanda aingie ndani na kuleta maji ya baridi ili waone kama wanaweza kumsaidia pale Paulo. Basi Amanda aliingia pale ndani na kuchukua maji ya baridi na kutoka nayo nje ili waweze pale kumwagia Paulo na kuona kama anaweza kurejewa na fahamu zake. Lakini kwa upande wa Peter alikuwa akijisemea pale kimoyomoyo na alikuwa akijiapiza kwamba lazima kwa kipindi hiki ampoteze Paulo kwenye ramani ya dunia hii na ili dhumuni lake liweze pale kufanikiwa kwa haraka. Huyu mshenzi kadri ninavyozidi kumlea ndio anavyozidi kukwamisha mambo yangu yasifanikiwe. Sasa nitamuua tu. Lazima nimuue. Peter alikuwa akiwaza pale, na alikuwa akimtazama pale mama yake na Amanda ambaye alikuwa bize pale akimpepea Paulo ili aweze kurudisha fahamu zake. Sasa wakati Amanda yupo ndani akichukua maji pale ya baridi, mama yake naye alikuwa nje pale akimpepea Paulo. Peter yeye alipotea pale kwenye mazingira ya kutatanisha.
Na alibukia pale nyumbani kwake ambapo alimkuta Aisha akiwa bize pale kutazama runinga. Nakwambia wewe mwanamke, kipindi hiki nitaua kila mtu. Kila mtu atakayeonekana kuchelewesha mambo yangu lazima nimuue. Lazima niue, lazima niue mtu, alisema pale Peter, na alikuwa akitweta pale kwa hasira mithili ya mbogo ambaye alikuwa amejeruhiwa na mwindaji wa porini. Na Aisha yeye alibaki tu akiwa amepigwa na butwaa, ameganda akiwa anamtazama Peter pale. Na Aisha alikuwa ametumbua pale macho yake mithili ya sanamu la michelini, na kichwani mwake alikuwa akiwaza, huyu mwanaume amepitia wapi? Mbona mlango na madirisha yote nimeyafunga jamani? Alijisemea pale Aisha na kuamua pale kuvunja kimya na kumuuliza pale Peter. Peter ambaye kwa muda huo yeye alikuwa amekaa pale kwenye sofa akimwangalia Aisha. Hivi wewe mwanaume, hiyo ndiyo salamu? Na kwanza umepitia wapi kuingia humu ndani? Maana milango na madirisha nimefunga. Na vile vile umetokea wapi? Hivi mbona upo hivyo kwanza? Aisha alimuuliza pale Peter maswali mfululizo pasipo kuweka pale koma wala nukta. Lakini Aisha alishuhudia pale Peter akimwangalia kwa macho makali ambayo yalianza kubadilika rangi kila sekunde. Mara macho yale yalikuwa akiwa mekundu, mara kijani, mara muda mwingine yalikuwa nyeusi. Aisha alianza pale kutetemeka kwa hofu kubwa sana mara baada ya kuona mume wake akiwa katika hali ile. Lakini Peter alimwambia pale Aisha, Aisha, leo lazima nitimize mipango yangu. Sasa naomba unisikilize kwa makini mkubwa, wewe mwanamke. Kama unataka kupona katika kesi hii, kwanza naomba unipatie haki yangu ya ndoa kwanza. Na leo lazima ama zangu ama zake, yule mshenzi wenu Paulo na huyo unayemuita rafiki yako Amanda na familia yake, lazima niweze kuteketeza mtu. Haiwezekani waharibu mipango yangu, haiwezekani wakwamishe mambo yangu. Aisha, lazima niweze kuteketeza Amanda pamoja na familia yake yote, alisema pale Peter, na alikuwa akiinuka pale katika sofa lile na kuanza pale kumsogelea Aisha alipokuwa amekaa, huku akifungua mkanda wa suruali yake. Kwa muda huo Aisha yeye alikuwa akitetemeka pale kwa hofu na alimuuliza Peter, kwani huyo Paulo na familia ya wakina Amanda wamekufanya nini Peter? Kwanza huyo Amanda si ulimpeleka kwenu kijijini, amerudi lini tena huku mjini? Aliongea pale Aisha huku akirudi pale nyuma kwa lengo la kujiepusha na dhama ambayo ilikuwa inakuja pale mbele yake. Lakini kwa hali ambayo sio ya kawaida, Aisha alijikuta pale akikosa nguvu baada ya kumwona Peter akinyoosha pale mkono wake. Peter alibadilika na kwa kiumbe cha ajabu sana ambacho Aisha alikuwa akikiogopa kwa muda ule. Na Aisha alijikuta pale ameanguka chini na alikuwa akiongea kwa tabu sana. Jamani Peter, kumbe wewe ni jini. Mimi sikujua, laiti kama ningejua nisingejiingiza kwenye mahusiano haya. Hayakuwa na faida yoyote ile, alisema Aisha pale, na alikuwa amelala pale chali sakafuni, huku Peter yeye akiwa anajiandaa pale kumuingilia kwa nguvu. Lakini Peter kabla hajaanza kutimiza ile adhima yake, alianza kuhisi tofauti katika mwili wake, na ndipo hapo alipokuwa ameahirisha tendo lile na kujinamia. Na pale aliweza kumshuhudia Paulo akiwa amelazwa pale kitandani, huku akiwa amezungukwa na watu waliokuwa wamevalia mavazi meupe. Na Peter alijikuta amejawa na ghadhabu baada ya kuona hali ile. Ina maana Paulo alisaidiwa na watu wa aina hii, ndio maana siku zote nashindwa kabisa kumwangamiza. Lakini sikubali, nitahakikisha mpaka nimetimiza mipango yangu bila kuzuiliwa na mtu yeyote yule, alijisemea pale Peter, na mwisho siku alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa kwa upande wa Diana, alikuwa akimtazama pale mume wake pamoja na mtoto wake kwa zamu, lakini ghafla simu yake ilianza pale kuita mezani. Basi Diana aliwaacha pale Danny pamoja na mtoto wake, akaenda mezani kwa lengo la kwenda kupokea simu yake ambayo ilikuwa ikiita kwa muda ule. Alo? Dada? Paulo? Kwani huko kuna nini?
Na uko na nani? Sawa, tunakuja sasa hivi. Diana alisema vile na alikuwa akitazama simu yake baada ya kuikata. Yaani mithili ya kitu cha kutisha hivi alichokuwa ameambiwa pale. Basi baada ya kudua pale kwa muda takriban kama dakika 5 hivi, aliamua kumchukua mtoto wake pamoja na mume wake tayari kuelekea alipokuwa ameelekezwa pale na dada yake. Sasa kwa upande wa Amanda na mama yake walikuwa wamemfikisha pale Paulo hospitalini. Kisha Paulo alipokelewa pale na wauguzi wa zamu ambao walimchukua na kumweka pale kwenye kitololi cha wagonjwa, kisha wakampeleka pale kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Paulo yeye alianza pale kupatiwa matibabu na alionekana kuweweseka hivi mithili ya mtu ambaye alikuwa akiota ama mtu ambaye alikuwa akiugua ugonjwa wa degedege. Sasa Paulo alipokuwa pale kitandani, alijikuta yupo katika eneo ambalo alikuwa alijui na alikuwa amezungukwa na watu walikuwa wamevalia pale mavazi meupe. Sasa Paulo alipokuwa akistaajabu yale mazingira aliyopo, alishangaa kumuona Peter akija kwa mbali. Yaani Peter alikuwa akija kwa kasi pale mithili ya kimbunga. Ndipo Paulo akashuhudia pale mapambano makali kati ya wale watu wanne waliokuwa wamevalia pale mavazi meupe pamoja na Peter. Sasa kwa upande wa Aisha alikurupuka pale alipokuwa ameanguka chini pale na kujizoazoa pale sakafuni. Kisha alitoka pale nje ya nyumba ya Peter. Ila Aisha alipokuwa amefika pale kwa mbali, aligeuka nyuma kuangalia nyumba ile aliyokuwa akiishi pale na mume wake ambaye ni Peter. Jamani, kumbe kweli Peter ni jini. Laiti ningejua kipindi kile ningemshauri rafiki yangu Amanda aolewe na Paulo kuliko kuolewa na huyu mshenzi huyu. Ha! Alijisemea pale Aisha. Na Aisha alisimamisha pale bodaboda na kuanza kuelekea nyumbani kwa kina Amanda. Sasa mpenzi msikilizaji, baada ya Amanda na mama yake kuhakikisha kwamba Paulo wamemfikisha katika mikono salama, walianza kutoa taarifa kwa ndugu na jamaa na marafiki wa Paulo. Walimjulisha pale mama yake na Paulo. Na mama yake na Paulo baada ya kupata taarifa ile, moja kwa moja alitoka pale nyumbani kwake na kuanza kuelekea pale kwa mchungaji wake. Basi alipokuwa amemwelekeza pale kisa kirefu, na pale pale wakaanza kuomba kwa nguvu. Sasa baada ya Amanda kumaliza pale kuzungumza na mama yake na Paulo, alikata simu ile na kumpigia pale mdogo wake na kuanza kumwambia, "Halo Diana, ni mimi Amanda hapa. Hapa tulipo tupo hospitalini, tumemleta Paulo, amepigwa na Peter na yupo kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Hivyo kama una muda basi fika hapa hospitalini na umwambie shemeji yangu Danny mje wote kama ikiwezekana," alisema pale Amanda. Na Amanda alikuwa ameongea pale kwa mfululizo na kukata simu ile. Basi Amanda na mama yake walibaki pale hospitalini wakimsubiria pale mgonjwa wao kama atapona. Sasa kwa upande wa Aisha, yeye alifika pale nyumbani kwa kina Amanda na alimkuta pale Teddy akiwa bizi akifunga mlango wa nyumba ile. "Samahani dada, mama yupo wapi?" aliuliza pale Aisha pasipo kutoa salamu. Basi Teddy yeye alibaki tu akimtazama pale Aisha kama vile alikuwa mfahamu. "Jamani, sina kuuliza wewe, mbona unanitazama kama kituo cha polisi?" Aliamaki vile Aisha na alikuwa akimtupia maswali mfululizo pale Teddy. Ila Teddy alimwambia pale Aisha, "Hapa unaponiona naelekea hospitalini, kwani Amanda na mama wamemkimbiza Paulo hospitali kisa huyo bwana wako." "Bwana wangu? Na huyo Amanda amekuja lini?" Alistaajabu vile Aisha na kumuuliza pale Teddy. "Unashangaa nini sasa? Ndio huyo unayemuita mme wako ndiye alimpiga Paulo kofi na kupoteza fahamu." Sasa Aisha akiwa kwenye maswali mengi sana kichwani mwake, alimwomba pale Teddy wapande bodaboda kwa ajili ya kuelekea hospitalini walipokuwa wameelekea Amanda na mama yake. Basi Aisha na Teddy walifika pale hospitalini na kuungana na Amanda pamoja na mama yake pale mapokezi wakisubiri majibu kutokea kwa madaktari walikuwa wakimtibu pale Paulo. Na ndipo hapo Danny pamoja na mke wake Diana pamoja na mtoto wao nao walikuwa wamefika pale hospitalini. Na pia walikuwa wameongozana pale na Somoe.
Sasa Paulo yeye alikuwa akiendelea kushuhudia mapambano makali kati ya wale watu wanne waliokuwa wamevalia mavazi meupe pamoja na Peter. Yalikuwa ni mapambano makali asikwambie mtu. Yaani ilikuwa ni mithili ya vita ya tatu ya dunia hivi. Lakini Mungu si mzee Athumani. Peter alionekana pale kuzidiwa na mashambulizi mazito aliyokuwa akipelekewa na watu wale. Sasa Peter kwenye mazingira ya kutatanisha pale, alipotea kwenye mazingira yale na kuibukia pale nyumbani kwa mchungaji ambaye alikuwa akiomba mama yake na Paulo. Ila kwa upande wa Paulo alijikuta pale akishtuka na kutoka katika ile ndoto ya kutisha na kukimbilia nje ya wodi ile haraka haraka, na madaktari walikuwa wakimfuata pale kwa nyuma. Amanda pamoja na wenzake wakiwa bado pale mapokezi wakipiga pale stori za hapa na pale, walimwona Paulo akipita pale kwa kasi akielekea nje ya hospitali ile. Basi nao walijikuta pale wakiungana pasipo kuulizana, na walianza kumfuata pale Paulo alipokuwa akikimbilia. Lakini madaktari walipokuwa wakimwona Paulo akikimbia walikuwa wakimuita, lakini hawakuweza kabisa kupata ushirikiano wowote ule. Waliamua kurudi na kuendelea na majukumu yao ya kawaida. Ila Amanda na wenzake waliendelea pale kumkimbilia Paulo mithili ya wananchi wenye hasira kali wakimbizavyo mwizi. Lakini walimwona Paulo aelekei uelekeo wa kuelekea nyumbani kwao, ila wakuchoka pale kumfuatilia kwa nyuma. Na kwa mbali walisikia sauti za watu waliokuwa wakiomba kwa nguvu na wengine wakinena pale kwa lugha. Ndipo walipomwona Paulo akiingia katika nyumba ile. Watu walikuwa wakisali pale na walitambua kwamba pale palikuwa ni nyumbani kwa mchungaji. Walifika pale kwa mchungaji na kuanza kuona maajabu mengi sana ambayo wengi wao walikuwa hawajui hapo mwanzo. Kwanza kwa mbali waliweza pale kumuona Peter akiwa anazunguka mithili ya mtu ambaye alikuwa amepoteza kitu hivi, na wao walijiunga pale wakiendelea kusali na kuendelea kushusha maombi pale kwa pamoja. Lakini ghafla wakamwona pale Peter akidondoka chini, na mchungaji alimfuata pale Peter alipokuwa amedondoka. Alianza pale kushusha maombi ya nguvu, na Amanda pamoja na wenzake na waombaji wengine walimfuata pale mchungaji alipokuwa amedondoka Peter. Peter alikuwa akitoa sauti pale za ajabu, na zilikuwa ni sauti za kutisha. Peter alikuwa akibadilika badilika pale, mara paka, mara kuku, mara mbuzi, na mchungaji na wengine waliendelea pale kumwomba Mungu kwa msisitizo mkubwa. Na ndipo Peter alipogeuka na kuwa nyoka mkubwa na kuanza kutoa ulimi nje mithili ya kitu ambacho kilichokuwa kimekosa chakula kwa muda mrefu. Lakini joka lile lilianza pale kunywea taratibu na baadaye kupotelea pale pale kwenye ardhi. Na ndipo mtoto wa Amanda ambaye ni Masumbuko ama Mashaka yule, naye alianza pale kubadilika, naye alijikuta akipotea pale kwenye mazingira ya kutatanisha. Amanda alibaki pale akistaajabu na alianza pale kulia kwa uchungu. Jamani mwanangu, umeenda umeniacha na nani mimi mama yako? Kumbe nyote mlikuwa ni viumbe vya ajabu. Oh Mungu wangu, alisema pale Amanda huku akitiririka pale na machozi mithili ya bomba ambalo lilikuwa limeng'olewa koki. Alikuwa akikumbuka maneno ya yule mzee aliyekuwa amemwacha pale kijijini kuhusu mtoto wake. Yule mzee alikuwa akimuuliza, hivi binti, huyo mtoto unamuona kwamba ni mtoto wa kawaida? Mtoto ajisaidii? Mtoto sijui afanye vitu kama watoto wengine. Unamuona ni mtoto wa kawaida huyo? Alikuwa akikumbuka pale Amanda, na maswali hayo yalikuwa akizidi pale kumliza. Basi mchungaji aliendelea pale kuwaombea Amanda, Paulo pamoja na familia yake. Lakini Danny baada ya muda kidogo, baada ya kuona kwamba hali imekuwa shwari kidogo, alitoka pale na kuanza kuwaambia, ndugu zangu, poleni sana kwa haya ambayo yametokea leo. Najua mlikuwa mfahamu Peter ni nani, ila Peter ni kiumbe cha ajabu sana. Yaani Peter ni jini. Mimi tangu nilipoiona picha ya Peter pale nyumbani kwa Amanda, nywele zangu zilikuwa zimenisisimka sana, kwa sababu nilishawahi kukutana naye mahali hapo kabla na sikutegemea kama ningeweza kumkuta huko.
Kiukweli Peter sio kiumbe cha kawaida. Ila mimi kuna vitu vilikuwa vikinifunga. Laiti kama ningemwambia Diana mapema, isingefikia huko. Ila kuna vitu vilikuwa vikinifunga na kubaki nikimwambia Diana kwamba nitamwambia tu. Naomba mnisamehe sana kwa hilo. Ila Peter sio mtu mzuri kabisa, na kila mmoja wetu ameshuhudia ishara ya Peter kwamba sio mtu mzuri. Aisha, wewe umeona ishara za Peter. Paulo, umeona ishara za Peter. Diana na wewe, tena wewe Amanda ndo umeona ishara nyingi kabisa za kwamba Peter sio mtu mzuri. Peter hakuwa mtu mwema, amesababisha mauaji mengi sana. Ujue kuna muda mimi nilikuwa nikiona vitu vingi sana Lakini nilikuwa nikishindwa kabisa kuzungumza. Yaani hata kile kipindi cha nyuma ambacho mimi nimekutana na Peter, ilikuwa ni kipindi ambacho akili yangu tu ilionyesha kabisa kwamba huyu sio mtu mzuri, na sikujua kwa nini nilijikuta nikiwa katika hali hiyo. Ila ndio hivyo ndugu zangu, lakini kwa sababu yameshatokea haya na tumeweza kuishinda vita hii, na tumaini tutakuwa vizuri na maisha yetu yatakuwa yakiendelea vizuri. Ila nikija kwako baba mchungaji, asante sana kwa kutusaidia. Asante sana kwa haya ambayo umetufanyia leo hapa. Asante sana ndugu zangu kwa kuwa tumeshirikiana kwa pamoja kumtokomeza Peter. Alisema vile Danny na Amanda pamoja na wenzake walimshukuru pale mchungaji na kila mtu kuelekea nyumbani kwake, huku akimwahidi kwamba mchungaji huyo kwamba kesho yake watakwenda pale kanisani kutoa ushuhuda huo. Lakini kwa upande wa Baraka pamoja na Amani wakiwa pale nyumbani kwao, alikuja pale Recho na walikuwa wakipiga pale stori za hapa na pale. Hivi wewe mshikaji, mara ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini? Du, yani hapa rafiki yangu sikumbuki hata mara ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini ujue. Sasa Baraka, unaonaje kama kesho tukaenda kanisani kumshukuru Mungu? Maana tumepitia majanga mengi sana Alisema vile Amani, na Recho naye aliwaunga pale mkono kwa kuahidi kwamba kesho yake lazima wangefika pale kanisani kwa pamoja ili waweze kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi kesho yake asubuhi na mapema, ilikuwa ni siku ya Jumapili, na wote walikuwa pale kanisani. Walikuwa wakiimba nyimbo za kusifu na kuabudu. Ndipo muda wa kutoa pale ushuhuda ulipokuwa umefika, na mchungaji alisimama pale kisha akaanza kusema, Bwana Yesu asifiwe sana waumini. Leo ni siku tofauti sana katika kanisa letu hili, kwa sababu leo tuna ushuhuda mkubwa sana kutokea kwa Paulo na wenzake. Kwa hiyo karibuni sana, alisema pale mchungaji na kuwakaribisha pale Paulo pamoja na wenzake kwa lengo la kutoa pale ushuhuda. Na ndipo hapo mmoja mpaka mwingine alianza pale kutoa ushuhuda wake wa maisha, na shuhuda zile zilionekana pale kuwagusa watu wengi, na wengine walikuwa wakitoka pale na machozi. Amani, Recho pamoja na Baraka nao walikuwa wamefika pale kanisani. Nao walikuwa wameshikwa na taharuki sana baada ya kusikia ile habari kuhusu Peter. Basi walijikuta pale wakianza kuongea wenyewe. Du, ibwana, uje mwanangu, sikujua kwamba Peter alikuwa ni jini. Da, rafiki yangu wewe acha tu. Hata mimi nilikuwa sijui kama jamaa anaweza kuwa kiumbe cha ajabu namna ile. Sema nini mwanangu, tumenusurika ujue. Walisikika pale Baraka, Amani pamoja na Recho wakinongonezana pale kwa sauti ya chini. Mama yake na Amanda alisogea pale kwenye maiki madhabahuni na kuanza kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Hakika hii ilikuwa ni ndoa ya mashaka kati ya binti yangu na aliyekuwa mkwe wangu Peter. Lakini ninamshukuru Mungu kwa kupitia mchungaji, binti yangu ameepukana na ndoa ya mashaka. Na ninamwomba binti yangu Amanda, kama inawezekana basi akubali kuolewa na Paulo, kwani tangu mwanzo walikuwa wakipendana sana, na nina uhakika kwamba ndoa hii haitakuwa ndoa ya mashaka. Pia nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuiokoa familia yangu. Mwanzoni sikuwa mpenzi wa maombi na mtu wa kuja kanisani, lakini kuanzia sasa ninaahidi kwamba nitakuwa mama mwema na nitakuwa na mwanzo mpya. Nitakuwa nakuja kanisani, alisema pale mama yake na Diana, na kufanya watu wote wapige pale makofi na vigelegele kwa sababu walikuwa wamempata kondoo mpya pale kanisani. Basi kila mmoja alirejea pale nyumbani kwake na kuendelea pale na maisha yake kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Ila kuna siku Diana alitokewa tena na yule mwanamke wa kulia, yani Rehema. Na mwanamke yule alianza pale kumwambia Diana, "Diana, hongera sana kwa ulilolifanya. Hongera sana kwa kuweza kumwokoa dada yako. Peter hakuwa binadamu wa kawaida. Hakuwa binadamu kama ninyi, kama nilivyo mimi pia unavyoniona. Mimi sio binadamu wa kawaida, na makazi yangu mimi ni makazi ambayo siwezi kutoka tena, na ndio maana nilikuwa nashindwa kuwasaidia. Lakini niliweza kuyaona mateso yenu. Hata mimi nilikuwa na vita kubwa sana na Peter kule kijijini kwetu, na kufanya mpaka mimi niwe katika hali hii, hali ambayo umekuwa ukiiona katika mazingira ya kutatanisha nilipokuwa na kutokea. Diana, lengo langu sio kukuambia kwamba mimi hapa sio binadamu wa kawaida, ila lengo langu ni kukupongeza kwa jambo ambalo umelifanya na kumaliza swala hili lote la Peter. Peter kwa sasa hawezi kurudi tena katika ulimwengu huu, na inatakiwa dada yako aolewe na Paulo. Diana, narudia tena, asanteni sana kwa kuweza kumtokomeza Peter. Ila nikwambie kingine Diana, mtoto wako ni zawadi tosha, lakini kwa sasa hatakuwa na maajabu yoyote yale kama mwanzoni. Atakuwa mtoto wa kawaida kwa sababu kazi aliyotumwa tayari ameshaimaliza. Diana, sasa Zawadi ni mtoto wa kawaida, sio kama mwanzoni, na hiyo ndiyo zawadi yangu kwako. Ila Diana, kumbuka kwamba Amanda lazima aolewe na Paulo. Nadhani umenielewa Diana, alisema yule mwanamke wa kulia Rehema. Na kiukweli Diana alitabasamu baada ya kujua kwamba kazi walikuwa wameshaimaliza. Basi ndipo Paulo alimtafuta pale Amanda na kumuomba kwamba waweze kuoana, na Amanda yeye hakuwa na kipingamizi, na baadaye waliweza pale kufunga ndoa. Amanda na Paulo waliweza kuishi kwa raha sana katika ndoa yao. Na sio hao tu, wote walijikuta pale wakiishi kwa furaha sana na amani. Yani Amanda, Diana, Aisha, Paulo, Zawadi, Rachel pamoja na mama yao, nao waliishi kwa amani pia. Na pia kuachana na mambo ya kishirikina na kuungana na wenzao pale kufanya yaliyokuwa mema. Na kwa upande wa Baraka naye alijikuta amebadilika na kwa kijana mzuri, yani kijana ambaye alikuwa akimtegemea Mungu. Na huu ndio ulikuwa mwisho wa Peter. Yani kiburi, jeuri zake zote zilikuwa zimeishia hapo. Peter hakuweza tena kurudi katika maisha yao mpaka muda huo haikujulikana ni wapi Peter alipokuwa amepotelea. Ila vile vile Teddy naye alijikuta tu ameondoka hapo nyumbani kwa mama yake na Diana kwa sababu hakuwa na zile tabia ambazo zilizokuwa zikiendana kwa muda huo. Kwa upande wa Somoe naye hakuwepo pale nyumbani kwa Diana kwa sababu Diana aliona kabisa kwamba Somoe kama hakuwa mtu wa kawaida, japokuwa naye hakuwa na mauzauza sana. Basi huo ndio mwisho wa simulizi yetu Ndoa ya Mashaka. Mwisho kabisa wa Peter umekuwa hivyo. Sasa mpenzi msikilizaji, asante sana kwa kuwa nami kuanzia tulipokuwa tumeianza simulizi hii katika sehemu ya kwanza mpaka hapa ambapo leo tumefika tamati. Umeionaje simulizi hii? Huo ndio mwisho wa Peter. Tumeona Peter akiwa amewatesa watu wengi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, yamemtokea yalikuwa yamemtokea. Basi usiache kuachia komenti yako hapo, na nikwambie kwamba tutakutana kwenye simulizi zingine ambazo zinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Na kama wewe ndio mara yako ya kwanza umeingia hapa, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Lakini mimi niseme kwamba asante sana wewe ambaye umenisikiliza kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hapa leo Tumefika katika sehemu ya mwisho simulizi Ndoa ya Mashaka. Ulikuwa nami muda wote kuanzia mwanzo mpaka hapa. Ni mimi msimuliaji wako Victor Dismas Manda, na simulizi imeandikwa na Modesta Karage. Basi mimi niseme asante sana kwa kunifuatilia. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Bye bye na siku njema, tukutane kwenye simulizi nyingine.